You're bombing like a bomb with Giant Man.
Mwezi uliopita ilitangazwa kuwa utafanyika mnada kusherehekea miaka 50 ya muziki wa hip hop, na mnada huu ulikuwa ukihusisha masuala mbalimbali ya wanamuziki wa hip hop waliovalia way back, mavazi, vitu vya thamani, picha na kadhalika. And mnada huu ulitangazwa kusimamiwa na Sotheby's ambao wamekuwa wakifanya hivyo kwa kutangaza minada ambayo imekuwa ikifanyika kila mwaka katika maeneo tofauti tofauti. Sasa imekuwa hivyo wiki hii siku ya Jumanne, mnada huu umefanyika huko New York nchini Marekani, na pete ambayo ina mjumuisho madini mbalimbali iliyowahi kuvaliwa na rapper Tupac Shakur enzi wake na kutokea nao in public kabla ya kufariki, ambayo iko design katika muonekano wa crown na ikiwa imepambwa na madini ama imetiliwa nakshi na madini ya ruby, almasi pamoja na dhahabu. Tangu mwanzo iliwekwa wazi kuwa itakuwa ni miongoni mwa vitu vya mastaa ambavyo vitauzwa katika mnada huo, na imekuwa hivyo. Pete hii kabla ya kupigwa mnada ilipanda thamani na kutajwa kuwa itauzwa kwa kiasi cha fedha dola milioni 1 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 2.3, lakini kipindi ambacho umetangazwa mnada huo ilielezwa kuwa pete hii itauzwa kwa kiasi cha fedha kuanzia dola 200,000 mpaka dola 300,000, lakini kwa sasa ime mount up mara tatu zaidi, na kitu kizuri ni kuwa rapper Drake amekwisha kuinunua pete hii kwa kiasi hicho cha fedha, yani dola milioni 1 sawa na bilioni 2.3 za Kitanzania. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Drake alishare picha hii na kupromote album ya Utopia ambayo ameshirikishwa mondani na Travis Scott na kuonyesha pete hiyo kama uionavyo. Hii ni pete ambayo rapper Tupac aliidesign mwaka 1996 kama sehemu ya kusherehekea kutoka kwake jela, na aliapia nao mara ya mwisho in public kupitia tuzo za Video Music Awards za VMA. So pete hii imeelezwa kuwa ni miongoni mwa vile vitu ambavyo upande wa game ya rap vimeuzwa kwa kiasi kikubwa sana cha fedha katika mnada huu ulioendeshwa na Sotheby's. Hii hapa ni SnS Manager.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.